Sisi vijana wazalendo wa taifa hili, yani ukiruka na mama, sisi tumeruka na wewe, na ukija ukamgusa dada wa nchi Wanu Hafidh Ameir ambaye ni mbunge wetu katika jimbo letu, hatuwezi tukakuacha hata siku moja.
Kweli.
Anamjua wapi Heche mikojo mitupu? Yani ubingwa wa kule Uingereza ni Arsenal, lakini kwa huku Tanzania katika hii ligi yetu basi ni Simba Sports Club. Yani sisi tukilala shuka lina picha ya Wanu, tukiamka nyumba tumeweka mabango ya Wanu, tunampenda sana na huyu Heche, yani usimzungumzie, ametukera mno. Ye kama anaujua huu, sie tunaujua huu. Tutaanza kusoma Halbadiri kwa sababu hatutaki mambo haya ya kipumbavu pumbavu. Na nitawashangaa sana wakazi wa Rufiji wasiposimama kumzungumzia mbunge wao waliyemchagua. Mtu tu anapanda akishatoka katika vikao vya Gongo, vikao sijui vya Kabuka, sijui kitu gani wanaita kule kwao. Yani anakaa anazungumza nonsense kabisa. Huwezi ukakaa tu ukawa unamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, yani kama vile unatoka zako chooni.
Mambo vipi kaka?
Mambo poa, vipi fresh, umetuona Arsenal?
Nimeona vyema, hongereni sana.
Hatari sana baba. Yani safari ndio tumezungumza, yani ubingwa wa kule Uingereza ni Arsenal, lakini kwa huku Tanzania katika hii ligi yetu basi ni Simba Sports Club.
Hongereni sana.
Alafu na chama kikubwa cha Mapinduzi tayari tushashinda, tumepata ushindi. Niambie una habari gani leo? Maana na wewe kwa ubuyu una nini chingine leo?
Asante sana Dejong Alkasus Mamba, lakini kiukweli hongereni kwa ubingwa.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Lakini pia kuna taarifa ambayo ipo mtandaoni, tumepata kuona kiongozi wa chama pinzani almaarufu Heche akiweza kumzungumzia dada wa nchi, dada wa jimbo lenu kule Makunduchi. Hivyo hujasikia hili?
Yaani wewe usimalizie shehe katika vitu ambavyo vilivyotuuma sisi wananchi wa jimbo la Makunduchi, kwa sababu sisi ndio tuliomchagua Wanu Hafidh Ameir na tumemchagua kwa mujibu wa kutaka maendeleo ya jimbo letu. Sasa leo hii anatokezea mjinga anazungumza katika vyombo vya habari akisema kwamba sijui amechaguliwa akiona kwamba hana sifa. Kwa hiyo kwanza kumzungumzia tu mbunge ambaye tumemchagua sisi wananchi kwa mapenzi yetu sisi wenyewe wananchi wa jimbo la Makunduchi, ametukosea heshima. Kwa lugha fasaha tunaweza tukasema hana malezi, na hana malezi pale ambapo yeye alipozaliwa na baba yake, kwa sababu huwezi mbunge ambaye tumemchagua kuanzia vijana, wazee, watoto wote tuliomchagua kwamba uone hana maana, unaenda kusema kwamba labda amepewa tu madaraka. Tumeanza kumchagua sisi wananchi, yule hakufika tu pale. Kuchaguliwa kuwa naibu waziri, yale ni mamlaka ya rais. Rais ana mamlaka yake, anaweza akamchagua yoyote miongoni mwa wale ambao waliopata kwa kupitia kiti cha ubunge. Kwa hiyo yeye ameona kwamba anaweza akamsaidia Wanu Hafidh Ameir katika engo ya nini? Ya elimu. Sasa leo hii anatokezea mtu sijui anatokezea wapi, asiyekuwa na akili timamu, anazungumza katika majukwaa ya kisiasa kwamba Wanu amechaguliwa kuwa naibu waziri sijui kwa sababu ya mamake. Hapana. Tokea na huku chini sisi katika jimbo letu la Makunduchi tunamuona anavyojumuika na wananchi juu ya masuala ya elimu, na huko ndipo alipotokea. Mwachie huyu Heche kama hajielewi akaangalie shule ya Hasnu Makame inavyofanya vizuri. Ametukosea sana. Umeona mapenzi ya kiongozi wetu.
Namuona dada wa nchi.
Yaani sisi tukilala shuka lina picha ya Wanu, tukiamka nyumba tumeweka mabango ya Wanu, tunampenda. Ndani ya muda mchache maendeleo makubwa katika jimbo la Makunduchi, maji kila sehemu, barabara zimetawala, Ambalesi sisi tunazo. Sasa vitu gani vinavyosababisha mtu unatusemea vibaya kiongozi wetu? Huu ni upumbavu tunaita. Lakini ye kama anaujua huu, sie tunaujua huu. Tutaanza kusoma Halbadiri kwa sababu hatutaki mambo haya ya kipumbavu pumbavu.
Huoni kama labda yeye anajifanya kuwa anamjua dada wa nchi kuliko nyinyi? Hivi ili kweli?
Anamjua wapi Heche mikojo mitupu? Nini ambacho anachokijua Heche? Nini? Utakizungumza nini kwa Wanu Hafidh Ameir? Wanu Hafidh Ameir tumemchagua kwa kura nyingi na za kishindo katika jimbo la Makunduchi. Leo anaenda kukaa katika majukwaa ya kisiasa anazungumza kwamba amechaguliwa, hakuja kwa bahati mbaya Wanu. Na ndiyo maana sisi vijana wa jimbo la Makunduchi tunajivunia kuwepo kwa kiongozi wetu, na tena tuna mapenzi makubwa sana. Vijana ambao watakaomsikiliza yeye wasiokuwa na akili timamu walipata nafasi ya kushawishi vijana wajitokeze Oktoba 29 kwa lengo kuu la kujitokeza mabarabarani kufanya fujo. Yaliyotokea baadaye wao wamekaa pembeni. Sasa hivi nchi inaendelea, inapata maendeleo, wao hawataki. Sasa inaonekana lengo lao wao kuona kwamba hii nchi inakwenda kwenye matatizo. Na jambo hilo sasa hivi vijana sisi hatupo tayari kabisa.
Hatupo tayari, na ndio maana unaona hata ulimwengu umebadilika. Sasa hivi Arsenal bingwa, kesho kutwa Simba tunachukua ubingwa na sisi. Sijui umeyaona hayo au huyaoni ndugu yangu?
Hayo nimeona.
Lete habari kuhusiana na huyu Heche, yani usimzungumzie, ametukera mno sisi wana wa jimbo la Makunduchi, ametukera na tunamtaka atoke hadharani atuombe msamaha, maana ametufedhehesha.
Pindi akiomba msamaha Heche hii
Akiomba msamaha itakuja na hiyo halbadiri, kwa sababu lazima halbadiri tusome. Huwezi tu kwamba sisi tumekaa tunamchagua kiongozi kwa mapenzi yetu, wazee wetu, alafu unaenda kumsema katika majukwaa ya siasa. Hilo jambo haliwezekani, na nitawashangaa sana wakazi wa Rufiji wasiposimama kumzungumzia mbunge wao waliyemchagua. Wameenda kumchagua mbunge wao, mtu tu anapanda akishatoka katika vikao vya Gongo, vikao sijui vya Kabuka, sijui kitu gani wanaita kule kwao, yani anakaa anazungumza nonsense kabisa. Viongozi hawa tumewachagua. Huwezi ukakaa tukaona mzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, yani kama vile unatoka zako chooni. Dr. Samia Suluhu Hassan tumemchagua Watanzania wote. Tanzania shehe ni kubwa, tumeenda kumchagua. Alafu anasimama mtu pale anazungumza anayoyataka, kisa uhuru wa kuzungumza. Sasa hivi nikwambie tu, sisi vijana wazalendo wa taifa hili, yani ukiruka na mama, sisi tumeruka na wewe. Na ukija ukamgusa dada wa nchi Wanu Hafidh Ameir ambaye ni mbunge wetu katika jimbo letu, hatuwezi tukakuacha hata siku moja. Vijana sisi hatutamani tena kuona uchaguzi, kwa sababu tunachokitaka sisi kuona maendeleo. Maendeleo ambayo tunayoyaona sasa hivi tunaletewa na viongozi wetu ndiyo matokeo tunayoyataka. Uchaguzi wache wafanye kwenye chama, kwenye vyama. Hii 2027 kuna uchaguzi wa chama. Wakishamaliza watu wachie. Huu uchaguzi mkuu mbele wa nini? CCM inashinda tu. Kwa hiyo ikisha tunamwomba Mama Samia aendelee tena 2030. Tunamhitaji Mama Samia sisi vijana wazalendo. 2030 tunamhitaji Daktari Hussein Ali Mwinyi. Urais sio kila mtu tu aje, ndugu yangu.
Uraisi
Uraisi sio kila mtu aje, Isa, kwamba wewe umeamka asubuhi umetoka katika usingizi wako uwe rais. Uraisi unazaliwa, Mungu mwenyewe ndo anayepanga. Kwa hiyo hawa kina Heche wanaopiga zogo, Heche sijui kina Omo, sijui kina hawa wengine, sijui Zuzu Zusa, sijui nani, sijui hata wengine hawaeleweki majina yao kama wachezaji wa Kipakistani. Yani tunawaambia kuwa rais katika hii nchi inasubiri, yani wasubiri sana. Kuwa rais katika nchi wasubiri sana. CCM kushindwa ngumu, kwa sababu vijana sote tumeielewa. Nini ambacho wewe unachokitaka au huoni?
Tunaenda na mama.
Huoni au unanichokoza tu leo?
Hapana, tutaendelea kwenda na mama.
Yaani mama 2030, Dr. Mwinyi 2030, tunataka kuwaona tena. Hamna uchaguzi. Uchaguzi unafanywa nini na maendeleo tunaona? Vijana tunataka matokeo. Urais sio uji. Kwamba wewe unywa yule anywa, hajulikani nani ana sukari, nani ana pressure, watu wote wanakunywa uji. Huyu hati sukari, yule anatia. She, Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena.